Tumalizie kurasa kwa hili. Serikali, wananchi na wazazi kwa ujumla wamehimizwa kuwalinda watoto, ikiwa ni pamoja na kuzuia vitendo vya mauaji, ubakaji na kupotea kwa watoto, vitendo ambavyo vimetajwa kushamiri katika siku za karibuni. Wito huo umetolewa na kituo cha huduma ya simu kwa mtoto Sisema kufuatia matukio yanayojitokeza ya kufanyiwa ukatili kwa watoto kwa kuwaua na wengine kuwabaka, vitendo ambavyo vikiachwa viendelee vinaashiria usalama hafifu kwa ustawi wa watoto ambao ni taifa la kesho.
Itafikia kuwa na taifa la namna gani hapo mbeleni? Taifa la watoto ambao wamekatiliwa, taifa la watoto ambao wamedhulumiwa, taifa la watoto ambao wamebakwa, taifa la watoto ambao wamekosa ulinzi na uongozi, ulinzi na msimamo mzuri. Itakuwa sio taifa tena. Na hata wewe mtu mzima ambaye sasa hivi ni mtu mzima, kipindi hicho ambacho ukisema kwamba hili taifa litakuwepo, utakuwa ni mzee, utakuwa unahitaji watu wa kukuangalia na kukuhudumia. Je, kama ushakuwa ni mzee alafu anayekuhudumia ni mtu ambaye alipokuwa mdogo kisaikolojia hakuwa vizuri, amekuwa ni mtu mzima ambaye saikolojia yake imeshaathirika, una imani kwamba atakuhudumia ipasavyo?